Kate.
Yeah, Kate. So Kate, unasema kwamba ulipewa kitabu na ikaandikwa watu wangapi?
467.
467.
Oh.
467.
7.
Yeah?
57.
Oh, 57. Na sasa hawa watu umesema nani aliandika? Unamuita nani?
Queen.
Anaitwa Queen nani?
Queen Mother.
Queen Mother ndiye alikupea hiyo majina.
Eh.
Haya, pete hizo pete unazo ukapewa 50 what?
26.
26.
Pete 26. Huyo mwenye alikupea pete naye ni nani?
Eh?
Mwenye alikupea pete ni nani? Ni huyo tu Queen ama ni huyu mwingine unamuita nani?
Ah, Princess Tasha.
Princess Tasha dia Tash ama Tasha?
Tasha.
Princess Tasha ndiye alikupea pete 26. So, wacha niweke simu yangu credit, naendelea kumpigia tena ndio usikie mambo yenye iko na watoto wetu. Utashangaa. Hii mambo iko na hii mambo iko, watu tuombe. Wacha usikie mambo. Nampigia sasa, nampigia tena usikie. Haya. Huyu Princess Tasha akakupee pete za kupee wasichana. Umesema wasichana wa miaka ngapi?
Kuanzia 16 ikirudi chini.
Wenye wako shule ama wenye mpaka wametoka shule?
Wote.
Wote. Kwa nini, okay, kwa nini anataka watu wa 16 kurudi chini? Alikuambia the reason why?
Ah ah, yeye aliniambia tu hivi, eti hao watu 15 ndio wanatakikana. Sasa kuniambia eti wanatakikana kufanya nini?
Lakini wote ni wasichana ama hata wanaume?
Ah ah, wasichana peke yake.
Wasichana peke yake. So kwa pete 26 umepeana ngapi?
Nimebaki na 5.
So ulikuwa umepeana 21. Aya, kwa kitabu yako hiyo nasema ulikuwa umeandikiwa watu 56, eh?
Hiyo kitabu ilichomwa.
Hiyo kitabu ilichomwa.
Eh.
Au kuna mtu yote ambaye ulikuwa ameenda?
Ameenda.
Okay, what was the reason ya kuandika kwa kitabu? Alikwambia amewaandika ndio ufanye nini na wao kwa hiyo kitabu ya watu 57?
Yaani mtu nikishampea pete na mark.
Oh, ukipewa pete una mark pale kwa kitabu.
Eh, na mark na damu yake.
Na damu yake.
Eh.
Damu yake utaipata wapi?
Naichukua usiku.
Akiwa amelala.
Eh.
Utamkata ama utafanya nini?
Navuta tu.
Unaivuta. So that mean utakuwa umeacha mwili wako umelala, unaenda with astral projection.
Eh.
So ukifika mahali ako unaivuta kwa sababu ameshachukua pete. Hii pete kama atakuwa amevaa ndio utaweza kuitoa ama ni akiwa hajavaa?
Kama ameshaivaa.
Kwa hivyo kama hajaivaa huwezi ivuta damu yake.
Eh.
So wewe kwa ndani yako sasa unajisikiaje? Uko tayari juu kuombea ukaokoka? How do you feel? Unasikia ni vizuri kuacha hiyo mambo ama ni vizuri kuendelea?
Ni vizuri kuacha.
Huyo Princess Tech ni mtu ako shule ama ni mtu ako wapi?
Yeah, so ni alichukuliwa akiwa na 2 years.
Aha. Na ako wapi?
Ako huko tu kwa maji.
Oh, ako kwa maji. Oh, alichukuliwa akiwa na 2 years, akakufa ama alienda na mwili?
Alienda tu hivyo na mwili.
Kwa hivyo asomi. Sasa hii ako na miaka ngapi?
Sahi ako na 40, 48.
48. That mean astral projection ndio mlikuwa, okay. Ni marine spirit mlikuwa mnatumia.
Eh.
Okay, wewe ni nani alikurecruit?
Huyu Queen mwenye anaitwa Rachel.
Rachel naye ako wapi? Ako shule?
Ah ah. Ni mama tu mkubwa.
Anafanya kazi ama ako wapi? Ako Homa Bay ama ako wapi?
Ah ah.
Ah.
Yeye nilimpata tu huko venye alinipea kitabu Nikawapata huko.
Okay, nataka kuget wewe ndio uingie huko, ni nini kilifanyika cha kwanza ndio sasa ujipate umeanza kwenda huko? Ulikuwa recruited kwa kutaka ama bila kutaka?
Mi yenye nakumbuka, nililetewa kitabu na huyo mama mwenye anaitwa Rachel. Mbele imeandikwa The Queen of the Sea, nyuma imeandikwa Queen Mother. Sasa nilipoanza kusoma hiyo kitabu nikaanza kusikia mwili ni tofauti, macho imeanza kutoa machozi.
Okay, sasa hii mambo ilifanyika kwa ndoto ama real?
Ah ah, real tu nikiwa class.
Alikuletea ukiwa kwa class?
Eh.
Ukamuona?
Eh.
Kwani kuna vitu ulikuwa umepewa? Either kuna kitu ulipewa biscuit, kuna ama pete, kuna kitu kilifanya akufikie, kwa sababu there is a lazima kuwe na point of contact. Hawezi kuja tu akuje.
Sijui kwa sababu si kwa class tulikuwa tunagawanyiza tu vitu, tunashare vitu kwa class. Sasa sijui kama kuna mtu alinipea kitu na intention, sijui.
Okay, kulikuwa nimeget kwa sababu tumekuwa tukipata shule watu wanagawana class, wanakuwa watu sita ama 10, wanakula kila kitu pamoja, switi, magumu nini, madasi, ilikuwa inafanyika hivyo, mna share.
Yaani ilikuwa ni group tunapenda kutembea pamoja. Eh.
Na sasa wewe uko na miaka ngapi sasa hii?
Eh?
Wewe sasa uko na miaka ngapi?
14.
Na hiyo ilifanyika lini? Ilifanyika mara ya kwanza ukiwa na miaka ngapi?
12.
So ukiwa na miaka 12 ndio walikuja mkaanza. So ilifanyika ukiwa class, ulikuwa class 12, ulikuwa na class what?
6.
So class 6 mlikuwa mnakula pamoja, mnaenda na hiyo group, au ulikuwa unaniambia hiyo mambo ya hiyo group? Mlikuwa mnafanya nini na hiyo group?
Hiyo group yani tulikuwa tunapenda kutembea pamoja. Sasa kuna siku mtu alichokoza msichana mwingine wa group yetu. Alafu kuna kijana mwingine akamwambia ati baadaye tutaonana, anza kuomba ombi yako ya mwisho wa group yetu. Sasa hiyo jioni huyo msichana akavamiwa kawawa.
Alikufa literally, alikufa kifo ya kukufa kabisa.
Eh.
Lakini wewe ulikuwa hapo?
Nikimwambia huyo kijana nataka kutoka kwa group, akaniambia ni sawa, we enda tu.
Mhm.
Eh, sasa nikaona hakuna haja ya kukaa na group yenye watu wanauana.
Okay, sasa Kenya nitakwambia ni kwamba Yesu atakuweka huru, lakini hizo vitu zote uko nazo zenye umebaki nazo saa hii, hizo pete tano, kitabu umesema ilichomwa, si ndio?
Eh.
Hizo manguo uko nazo ulipewa huko, au maprincess ujue kwamba wanakupeanga hizi vitu kukuonyesha kana kwamba anakupenda, lakini ni kukutumia, wanakutumia wakuue. So yule ambaye atakusaidia ni Yesu. Na wakati wote juu hata saa hii ukichoma hizo mavitu atajaribu kukujaribu kukuattack. Kila wakati liitie jina la Yesu Kristo na utumie hiyo Philippians chapter 2 verse 9 kwamba kwa jina la Yesu Kristo kwamba nitakapolitia, alipewa heshima, kila kiumbe kinapiga magoti. Unashika?
Eh.
So usikuwa na uoga, utoe kila kitu yenye uko nayo na ujue kwamba hata wewe utasaidia watu wengi kuwatoa huko. Kwanza wenye ulipatia pete, wenye unajua. Juu sasa umeokoka, unaenda unapata tu mtu person akiwa peke yake, unamwambia tafadhali, nilikupea wakati nilikuwa huko, tafadhali toka huko, sio kutukuzu. Sawa sawa. Wenye wako hoi, siwe hata wengine unawajua.
Eh, sinawajua.
So after this please uokoke na ukuwa unajisomea neno, ukuwa unasoma Bible daily, itakusaidia sana kwa sababu Biblia ni neno la Mungu. Yesu anaambia Joshua, Mungu anaambia Joshua in the book of Joshua chapter 1 verse 8 kwamba neno hili halitatoka kwa mdomo yako, ila utajifunza usiku na mchana, ndio utekeleze yale yote yameandikwa pale, utakuja kufanikiwa. Kwa sababu fight, okay, wacha nikuulize tu, kwa sababu unajua naabianga huaga nafundisha watu na